Mke wangu, hizi mboga natakiwa umwagilie mwagilie maji hizi. Unaona zinapokauka hizo?
Mbona waga namwagia mume wangu mboga kila siku namwagia.
Unamwagia wapi wewe mvivu? Kuamka kwa saa 3, alafu unasema unamwagia saa ngapi?
Hamna, jana tu ndo nimeamka saa 3 ile nilikuwa najisikia vibaya. Juzi nimeamka saa 1 nimemwagia mboga. Majuzi. Jana tu ndo nimeamka saa 3 mume wangu unaanza kunilaumu.
Ndio hivyo, jitahidi zinakauka mboga hizo. Huyu mtoto ana shida gani?
Ah, ndugu yangu, Waswahili wanakuambia embe likishadondoka halirudishiki tena mtini. Ushaelewa? Yaani hapo namaanisha ya kwamba binadamu ukishakufa haurudishiki tena duniani. Ndugu yangu, we ni mzembe sana, pambana sasa angali upo hai. Ndugu yangu, muda wako huu wa kazi nimekusubiri sana, nikuachie shift yako, lakini unachelewa chelewa ndugu yangu. Yaani mambo yako kama kambale au dagaa ndugu yangu.
Kwa hiyo nachelewa kwamba sifiki muda mwafaka au maana sikuelewi.
Ndo hapo yani tatizo lako wewe, ukishaelekezwa unakuwa mbishi kama kambale au dagaa. Wanakaangwa lakini bado wamefumbua macho, wanachekelea hasara tu kwenye sahani, hawajali kwamba wanakufa au wako hai.
Lakini mimi ndo muda huu, muda wangu kamili inabidi nifike. Mimi yani mimi naenda na muda. Sitaki nifike pale sijui dakika ngapi bado nianze kusubiria huko pale pale. Sasa tutakuwa tunalinda wote. Mimi nafika yani kama muda wangu saa 12 kamili, saa 12 kamili, saa 6 kamili, saa 6 kamili. Kwa hiyo ndo muda wangu.
Hivi mimi unajua hata mimi mwenyewe simuelewi. Yaani hizi siku ngapi hizi simuelewi kabisa, sijui kimempata nini, yaani simuelewi.
Eti, au unamnyima chakula?
Chakula anakula, ila siku hizi tu yani ninavyomuona simuelewi kabisa.
Sawa, na shida ashindwe kunifuata mimi babake. Alafu kuhusu kazi vipi? Kazini anaenda?
Kazini anaenda lakini kwa kusuasua. Ila mimi nilichokuwa na shauri bora ukae naye wewe umuulize vizuri. Maana yake mimi hajaniambia chochote kinachomsumbua. Yawezekana ananiogopa na shida zake za kiume, kunaambia mimi mama yake anaogopa. Wewe kaa naye muulize.
Jamani, hili toto bishi ndo madhara ya matoto meupe kuzaliwa kwenye familia za kimaskini. Mimi naonaga watoto weupe wanazaliwa kwenye familia za kitajiri. Ah, sasa tuachane na hayo chali yangu, tuachane na hayo white cheupe dawa. Hapa nataka nikwambie jambo hili moja kuhusu lile swala. Usifanye maamuzi yoyote yoyote mpaka umshirikishe bosi tajiri ya Abasi mwenyewe, Papa Mahera Fogo. Ushanielewa dogo?
Mimi siwezi kufanya maamuzi peke yangu, sawa? Mimi nalituliza hiyo wanasemaga wenyewe wa Kongo doze doze. Umeona? Kwa hiyo mimi nalifanyia doze doze mtu ya Kongo, sawa? Wewe twende taratibu mpaka atakapokamilika.
Ah, make kwanza hapo ncheke, yani nchekelee hasara sio nchekelee faida. Ndugu yangu, yani wewe ndo Mkongo? Yani Mkongo gani ana sura kama yako na kofia kama hii? Watu wa Kongo wapigi mswaki? Yani unanipiga ndugu yangu. Tumezaliwa hapa hapa, tumekulia hapa hapa, leo hii unaniambia wewe Mkongo. Mkongo Bongo, Mkongo Ulaya huko au Mkongo Kongo huko.
Mimi nimekaa Kongo ndugu yangu. Sasa sikia hiyo hapo.
Anaweza akakwambia nini kinamsumbua.
Hapa kuna tatizo. Hebu ngoja nenda kaniandalie chakula kwanza nini niondoke. Nikirudi tutajuana naye.
Na sawa.
Mtoto wa kiume anakaa analialia muda wote, kama una shida sema.
Mtu ni mwana sayansi. Ah, simba la masimba. Liwaiti. Mimi Kongo nimekaa ndugu yangu.
Da. Yaani kama maiti imefufuka msibani watu wanakimbia. Sawa, nenda. Nenda.
Uniamini? Simba la masimba.
Nishakuamini. Da. Jua watu wengine tu mabosi wanawahurumia. Ah, huyu jamaa mvivu. Yaani huyu jamaa anaonekana hata chooni tu kwenda kutoa haja mvivu. Yaani mtu akiwa mvivu unamuona tembea yake kama anacheza yope hivi. Yope.
Oh mama.
Mwanangu umeamkaje?
Salama, shikamoo.
Marahaba, uko salama kabisa?
Nimeamka poa. Naona unafanya fanya usafi.
Mwanangu nafanya usafi hapa. Nikimaliza nipike chai huko jikoni.
Baba ameshaondoka?
Babako ameondoka.
Sawa. Lakini unajua nini mama?
Yaani ndugu yangu, afadhali leo tumepata hata ofa ya kutembea tembea mtaani kusafisha safisha macho. Maana kila siku nakaa shambani kule ngedere wanatusumbua hatari.
Ah, ndugu yangu, ukiwa makini kwenye masuala ya Biblia, Bible, kwenye amri 10 za Mungu, anasema usidanganye. Ah, ndugu yangu unaniongopea, huo ni uongo. Kwa nini ikifikaga zamu yako kule shambani ndo nyani wanakuwa wengi? Ndugu yangu, huo ni uongo ndugu yangu, unaniongopea.
Anavyoongea kama anaenda kweli kanisani.
Wanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ulimtafuta bosi, ulimtafuta bosi ndugu yangu, kama nilivyokuambia.
Yaani jana ndugu yangu tajiri nimemtafuta sana. Tena nimemtafuta usiku na mchana. Akawa hapatikani, yaani yuko busy kama mhudumu wa Vodacom.
Mimi sio mganga wa aina hiyo. Mimi nimepewa uganga huo kwa sababu ya kusaidia watu, sio kutesa watu. Sidhani umenielewa.
Sasa mtaalamu, nakuomba nisaidie. Mimi sifanyi hivyo eti kwamba nina ubaya na mtu. Nafanya hivyo kwa ajili ya kujiokoa mimi na familia yangu.
Ili swala haliwezekani kwangu. Mimi sio waganga wale ambao wao wanataka kila jambo kufanya. Mimi sio kina Sabiti Likwawa. Wao wanatesa tesa watu ovyo. Mimi sipo hivyo. Uganga wangu nimekabidhiwa ni uganga wa kusaidia watu tu basi.
Nakuomba sana mtaalamu, nisaidie. Mimi niokoe mimi na familia yangu.
Muda wote namba unaipiga haipatikani.
Ah, hapo hapo kwenye mhudumu wa Vodacom. Ah, mwanangu umegusa kwenye pointi, yani kwenye mfupa wangu. Ah, wale watu wa Vodacom wananiuzi. Yani sio mimi tu, hata nusu ya vijana wa hapa Tanzania wale watu wanawauzi. Wale madada wanasema namba unayopiga haipatikani. Sasa wanatuchanganya sisi vijana ambaye hatujaoa. Tukisikia tu sauti zao wanatuacha hoi yani. Pale cha kuwashauri hao Vodacom, wamtafute mtu wa kiume wamweke pale. Hata ukipiga simu anakuwa anasema namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Kuna muda fulani matatizo mengine tunaanzisha si wenyewe binadamu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikaepukika, ila sisi tunalazimisha kama binadamu. Ila kikubwa mama wangu upo salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sawa, mimi ngoja niwahi kazini.
Sasa mwanangu, kwa nini unasema hivyo?
Takwambia mama, wacha niwahi.
Sasa mbona mimi nashindwa kuelewa? Huyu mtoto siku hizi anaamka ananipa maneno ya mafumbo hivyo sana, maanisha nini? Ah, sijui, ngoja arudi tamuuliza.
Inakuwa poa kuliko wale madada wanatuchanganya sana sisi tulio single. Tumesikia sauti za wanawake miaka 7 iliyopita nyuma.
Yaani ile inaongea sauti fulani kama ile nyani ya shambani ile. Ah! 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 Bezi bezi ili tunapata hata kwa uoga kidogo.
Ah, sasa hapo inakuwa uongo sana. Yaani watuwekee mtu wa kiume lakini sauti yake iwe kama Zuchu au Nandy. Kama sio Nandy Wema Sepetu ndugu yangu. Ah, ndugu yangu sijui kichwa chako kinatikisika. Yaani naongea naye haupo kabisa. Fresh twenzetu.
Twende. Shida unapenda mademu.
Nakuomba, nipo chini ya miguu yako mtaalamu, nisaidie. Nakuomba mtaalamu nisaidie. Familia yangu itaangamia kwa ajili ya hili. Nakuomba mtaalamu, nimekuja kwako nisaidie mtaalamu.
Toka, sitaki hata magoti yako.
Mtaalamu, nakuomba.
Ondoka, sitaki kusikia jambo hilo. Haraka, inuka. Allah. Yaani vijana wa saizi ni waovyo sana. Wanataka mambo ya shortcut, shortcut, shortcut. Si ujinga huo? Watu mnakuwa kama sidati mapenzi. Wao wanataka kufanya majambo yao ya shortcut tu. Hawataki kufanya mambo ya kibusara. Pumbavu.
Mwana, mbona toka tulikotoka naona kabisa hauko sawa? Una shida gani?
Ah, kweli kama ulijua.
Siko sawa kabisa yani kwa siku ya leo. Na sio leo tu. Yaani kama siku tatu hivi nyuma najiona siko sawa kabisa yani.
Ndio uniambie sasa una shida gani?
Ni haraka sana, lakini tatizo ni baba yangu.
Babako ana shida gani?
Hodi. Asante.
Shem, karibu. Hauingii ndani?
Hapa hapa nje panatosha.
Ah, karibu.
Hivi lakini mzima?
Salama.
Hapa namuulizia baba mwanasayansi nimemkuta.
Baba mwanasayansi ametoka, ameenda huko kwenye mihangaiko yake.
Kwa hiyo hajakudokeza popote alivyokuambia anaenda labda.
Ah, mimi hajaniambia, ametoka tu kama anavyotoka siku zote, anaenda huko kuhangaika basi. Vipi, mbona kama una huzuni?
Hamna. Basi sawa. Akifika mwambie Nukta alifika.
Lakini ungemsubiria, hii ndo mida yake ya kurudi Shem.
Wewe koma.
Sasa hapa kuna nini?
Jeliva, unajua usione tu tunaishi, tuna mambo mengi sana kwenye vichwa vyetu. Yaani naishi tu, nakula, nalala, lakini kuna mambo mengi sana yanasumbua kwenye kichwa changu. Na unafahamu nyumbani niko mimi na mama na baba pia. Lakini baba yangu amekuwa ni mtu ambaye nimetokea kumchukia sana. Ila sidhani kama kuna uharaka kuweza kukwambia mimi leo hivi sasa hivi, ila nitakwambia kesho vizuri.
Shida ya saizi uniambie kesho. Alafu kumbuka kesho tutakuwa kazini. Kesho tuna off. Sijui unakumbuka?
Mume wangu, bora hata ulivyorudi. Nukta sijui Nukta yule alikuja hapa. Akawa anakuulizia. Yaani amekuja yuko moto yani. Anakuulizia. Sasa sijui ana shida gani. Nikamwambia haupo, ametoka hapa amesikitika, kanisonya, ameondoka zake. Sasa sijui ana shida gani.
Amekuja sasa hivi?
Ndio. Sio muda sana, mmepishana kidogo tu.
Amekwambia chochote?
Ah, hajaniambia kitu, kakuulizia tu ila kaonesha kama ana jazba sana. Akaondoka.
Karibuni.
Asante bwana ndugu yangu.
Safi kwema?
Ah, safi kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Mtoto ana heshima sana mtoto wako.
Sana kalelewa vizuri.
Safi sana.
Sasa bwana Nukta, mimi nimekuja hapa ndugu yangu na shida moja kubwa sana.
Sawa mzee mwenzangu. Nimekuelewa ila sijakuelewa yani una shida gani? Mama ameniambia tu una shida. Maana kuna shida nyingi.
Kwa nakuomba ndugu yangu, mimi shida yangu ni azime pesa.
Unajua wewe ni ndugu yangu. Umjuu sisi ndo tuliojenga.
Ndio.
Hapa eneo lilikuwa poli. Kwa hiyo unaponiambia fedha, sawa, hata 500 na yenyewe ni fedha hivyo hivyo. Sasa lazima unifungukie. Bwana mzee mwenzangu, mimi na shida kiasi fulani kwa sababu mpaka umekuja kunieleza tatizo hilo, umeona umuhimu wangu. Umezunguka kokote. Umeona kabisa wa kutatua tatizo hili ni Bwana Nukta. Sasa niambie una shida kiasi gani? Hata mimi kama nacho nawapa. Sio shida. Sisi tumeombewa kusaidia.
Naomba uniazime milioni 20. Tena nina shida nayo yani leo kama itawezekana. Unisaidie.
Sawa. Nimekuelewa. Una shida milioni 20. Kwangu sio tatizo.
Yaani ndio ninapokupendea wewe ndugu yangu.
Hela mimi ipo. Ila hela yangu mimi huwaga natakaga sana Irejeshwe kwa wakati. Sio kama unanielewa?
Nimekuelewa.
Yani napenda sana tukiwekeana muda fulani, huo muda huo huo hela yangu iwepo. Uirejeshe. Kwa hiyo tukienda tofauti nje ya makubaliano, hapa sasa tunachukua uamuzi mwingine. Sawa. Taenda kwa sababu kadi ipo ndani, tutaipitia hapa, tutaichukua, nitakabidhi hiyo fedha. Hiyo kiasi mnachokihitaji. Ila tukienda nje ya makubaliano, na kuteketeza wewe pamoja na familia yako.
Hapana baba.
Mtoto, achana na hili swala. Ukikua utajua tunapambania kitu gani. Umesikia ndugu yangu? Mimi nina imani haiwezi kufikia huko. Nitakuletea pesa yako kwa wakati unaotaka. Na kuomba nisaidie, nitatue tatizo langu linaloniandama.
Basi sawa. Unachukua kadi hapa ili tuweze kuongozana twende hapa benki bondeni hapa.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa.
Mimi nakuamini bwana. Kwa nakuomba ni nini?
Hamna shida.
Haiwezi kufikia huko. Mimi na nifikie hivyo. Mimi na imani haiwezi. Hawa watoto tu hawajui wazee wao tunapambania nini. Ila nakuomba nisaidie.
Sawa, basi twende.
Sawa.
Maana naipitia tu kadi hapa.
Shukrani. Twende. Nisubiri nakuja.
Kwani kuna nini?
Nakuja.
Vumilia tu, kwa sababu nikianza kukuelezea sasa hivi hatutomaliza. Ni muda mwingi tutatumia. Mimi nimekusindikiza hapa, nikuache mimi niende. Siku nyingine tukikutana, hata kama sio kesho, nitakueleza vizuri.
Sawa, by the way, nashukuru kwa kunisindikiza. Kwa hapa inatosha.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa, asante.
Sawa, nikutakie safari njema.
Babake atakuwa na shida gani?
Ndugu yangu bwana, naomba univumilie tena. Univumilie, pesa yako nitakupa. Hapa nilipo kama unavyoona kwa sasa hivi nina hali ngumu. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, yaani nakuomba sana. Hebu nipe muda tena. Sijui unaelewa vizuri.
Sikia.
Mama, samahani, naomba nikuulize swali kidogo. Hivi mmefikiriaje kunitafutia ile kazi?
Kwani mwanangu, wewe kuwa na kazi huoni ni jambo jema au furahi?
Sawa, ni jambo jema na mimi nafurahia pia. Lakini changamoto inanijia pale, mkazi mgumu. Yaani mwisho wa siku mpaka ile pesa unaipata mwisho wa mwezi, unaipata kwa kuchoka, nyingine unaipeleka hospitali. Najiuliza sana. Lakini ndio hivyo, hakuna namna, nitafanyaje?
Mwanangu sikiliza. Yaani maisha sasa hivi mwanangu, bila kupambana, hiyo hela hauishiki. Yaani hela sasa hivi ni ngumu. Yaani unatakiwa upambane ndo upate hela.
Nimekuelewa sana. Mimi ninachohitaji hela yangu. Muda wangu mimi ushafika muda. Ila wewe unanichenga chenga. Mimi leo hii sio kutoa mimi kwa watu zangu hapa kuja kwenu kule kufuata mimi hela yangu, kudai mimi hela yangu. Wakati huo unakuja hapa uliomba vizuri sana. Na nikakugea, nikakwambia ikifika siku ya kurejesha, sitaki masiala, rejesha. Siku imepita. Leo hii unaanza kuniambia eti niongezee siku. Inakuja kweli kichwani?
Sawa mama, nimekuelewa. Baba yupo wapi? Maana nimefika sijamuona.
Babako naye hata simuelewi, eti amekuja hapa ametoka mbio. Sijui hata alikoelekea. Maana alivyofika tu nikamwambia kuna mzee mmoja alikuja kumuulizia hapa, mzee yule Nukta yule. Nikamwambia amekuja Nukta kukuulizia, mimi nilikuwa naenda zangu hivi jikoni kupika. Basi nilipomwambia tu hivyo ametoka mbio, sasa hata simuelewi sijui ana shida gani.
Sawa. Unajua nini mama?
Natambua unanidai na nipo nje ya muda. Lakini hali yangu ndugu yangu si shwari sasa hivi.
Umeelewa? Yaani hali yangu mbaya. Hebu jaribu kunivumilia tena hata ndani ya mwezi. Nikutafutie hii pesa nikupe.
Au nipangie hela ya kwangu. Kama nilivyokuambia awali, unakuja kukopa. Usiporejesha na kuua wewe na familia yako.
Nukta. Wewe fikiria siku yenyewe leo ishaisha. Eh? Hivi ndani ya masaa yaliyobaki nitaipata wapi mimi hiyo pesa? Nitaipata wapi mimi milioni 20 masaa haya?
Kesho nahitaji hela yangu. Na hizi tumeelewana. Ondoka.
Ninachofurahia mimi au ninachojua mimi ni kukupenda tu wewe. Na usalama wako wewe ndio furaha yangu mimi. Kuhusiana na swala la baba, mimi sijali. Kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu. Yaani siko vizuri na yule mzee. Umesema ulikuwa jikoni, na imani umepika.
Mwanangu, mimi nitakosaje kupika? Chakula kipo.
Naomba basi mama nile.
Ah, mwana sayansi wewe. Umri huo mimi saizi nikuandalie chakula, yaani nimekupikia nikuandalie kabisa. Sasa hivi ushakuwa mkubwa mwanasayansi, jiandalie mwenyewe. Mamako nipumzike.
Mama mwanasayansi. Mtoto kwa mama akui.
Ah, hata kama akui mwanangu. Sasa umekuwa unatakiwa sasa mimi saizi nifaidi matunda ya kukuzaa wewe.
Yalikuwa na upendo, sio hasira niliyoiona. Ulinilinda, ulinijali, siku zote ulijua nini kilikuwa bora kwa ajili yangu.
Hebu nisikilize sasa.
Ondoka na nitia kinya hapa. Yaani unajua kuna watu wengine unaweza kusema kama hawajazaliwa. Kama nikimwangalia alivyo. Inawezekana yani anazaliwa tu. Dokta akasema huyu ngoja kwanza, siazinduki ngoja mchukue. Akamweka. Akampiga shoti za mabodi. Ndio ukimwangalia hata akili yake kidogo haiko sawa. Unaambiwa kabisa hela rudisha, niongezee mwezi, niongezee mwezi. Ongezea mwezi mimi babako. We fala. Nachohitaji mimi hela yangu. Sitaki kitu kingine. Bad shuruba gang. We nani?
Nilifikiri ulikuwa adui wangu. Mara zote tulipokuwa pamoja nilihisi huzuni.
Yaani ndugu yangu, mimi nimefanya tu.
We! Lakini nilikwambia usifanye maamuzi bila kumwambia bosi. Sasa wewe kwa nini umefanya maamuzi? Waiti, kwa nini umefanya maamuzi? Unataka kujitetea na lipi hapo ndugu yangu? Unataka kuniingiza kwenye msaa? Ah, tulia tulia. Naweza nikakunyonga sasa hivi wewe.
Basi nisikilize sasa nikuelekeze mifumo ndugu yangu. Sikia.
Unajua bwana, ndugu yangu mwanasayansi, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Pole sana, matatizo yaliyokukuta haya tunapitia tu. Mbele hapo Mwenyezi Mungu atakuja atakujalia maisha mengine, tutakuwa naendelea kuishi. Hivyo unavyokaa unawaza hivyo sio vizuri. Unajua hichi kijiji chote hiki mzee wako alikuwa mtu mwema sana. Na ulifanana sana mzee wako ndugu yangu. Kwa hiyo hayo ni mambo tu ya kawaida sana katika hiki kijiji. Kwa hiyo tuvumilie tu ndugu yangu. Ya Mungu mengi. Mbele Mungu anaweza kukushushia baraka na ukakuta unamiliki vitu vyako, maisha yanaendelea mbele mwanasayansi.
Unajua ndugu yangu Kikoti, unaweza ukahisi ni jambo jepesi sana kama unavyozungumza wewe hivyo. Sawa, ni hali ya mpito, naweza nikasahau. Lakini usichokijua kwamba mimi nahisi maumivu mara mbili ya unavyodhani wewe. Kuna watu wengi sana wamefiwa na ikaja wakasahau na maisha mengine yakaendelea. Na mimi naweza ikafika hiyo stage, lakini sio kiharaka hivyo kama unavyohisi wewe. Kumbuka nimepoteza wazazi wawili kwa wakati mmoja. Ila asante kwa kunifariji na kwa kunipa moyo. Na niseme tu shukrani kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unanifariji siku zote. Umetoka nyumbani kwako mpaka umenifuata hapa. Umekuwa mwanakijiji ambao unanijali tokea wazazi wangu walipofariki. Unakuja kunitembelea, unaniletea matunda, chakula na kadhalika na mambo mengine yanaendelea. Niseme tu ni rafiki bora sana kwangu.
Mtoto akiuka.
Umefanya maamuzi bila boss kujua, bila boss kujua. Ndio kitu unacho ni gani da? Sasa nakwambia kuanzia leo usinitafute na usinisogelee, nitakuja nikufanyie kitu ambacho utakuja kusahau maishani kwetu. Ah, walai nakwambia, walai.
Sikia.
Niache, niache, niache. Mimi sio ndugu yako wala sio rafiki yako, mimi sio mwanao. Wewe una roho yani sijui tuseme. Wewe una sura nyeupe lakini roho ya kishetani, roho ya kishetani. Eh?
Ila kuna vingi sana natamani kuzungumza na wewe, ila wakati bado. Ukishafika tutazungumza mengi na utajua.
Hapo hapo bwana mwanasayansi, mimi nikuongezee kitu. Unajua rafiki wa kweli utamjua kipindi wakati wa shida. Nikwambie tu kitu cha kweli bwana mwanasayansi. Rafiki wa kweli utamjua wakati wa shida. Kipindi cha shida ukuta watu wote wanakukimbia. Na kama ukitaka kumjua mtu ndugu yako, mtumie message ya kumuomba hela na simu ya kuzimia. Ndugu yangu, unaweza kukuta hata watu watano hawafiki kuja kukutembelea, utakuwa mpata matatizo. Naongea uongo ndugu yangu? Kwa hiyo jipe moyo ndugu yangu, utashinda. Mmoja nishakufiwa. Ingawa mimi nimpoteza mzazi mmoja. Nilikuwa shule tu nikapata taarifa bwana mzazi wako kapotea. Ndugu yangu nilichanganyikiwa kwa kweli, inauma. Ila usipende sana kukaa peke yako, unajichanganya na watu huko. Mawili matatu unapata huko bondeni, huko vijiweni unakaa. Utafikia hatima mbaya, unakuta watu wengine wanajizuru, wanajinyonga, wanakunywa sumu kwa sababu wanakaa peke yao. Na kwenye shida hapo hapo shetani naye anakuja anaingilia humo humo. Kwa hiyo bwana mwanasayansi, mimi ninachokushauri kitu kimoja. Usipende sana kukaa peke yako hivi. Unajichanganya na watu huko.
Asante sana ndugu yangu Kikoti kwa nasaha zako na kwa kunifariji na kwa kunipa moyo. Ila naomba nikuombe kitu kimoja.
Si msikitini unaendaga?
Umemaliza ndugu yangu, nisikilize kwanza. Mtoto akiunyea mkono usiukate. Wala
Nenda, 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 nenda.
hapa kweli nimekunywa choo cheusi. Yaani hapa nimeenda ukweni afu nimekula kunde. Mungu naomba nisaidie hili jambo. Rafiki zangu washanikataa tayari. Wewe Kimende, njoo basi rafiki yangu. Shanikataa.
Nilikuwa nahitaji lile shamba letu moja la bondeni pale, lile dogo tulilopanda viazi. Nilikuwa nahitaji unisaidie dalali niliuze lile ili nipate kukizi mahitaji yangu ya hapa nyumbani.
Mimi niseme tu bwana mwanasayansi hapo, hilo swala la shamba pale bondeni. Kuna jamaa wangu mmoja anakaa maeneo Kigamboni kule. Tunamuita Yuda. Alikuwa anahitaji shamba. Nitaenda kuongea naye kama atakuwa kalitaka lile shamba kwa udogo wake ule. Nitamleta, utazungumza naye, mtafika mwafaka bei. Swala hilo limeisha ndugu yangu.
Sawa, shukrani ndugu yangu na asante kwa kunitembelea pia.
Ndio basi ngoja mimi nikuache nishuke bondeni hapo, naenda kuchukua mazaga muda wa kupika huo. Nafikiri Mungu akijali ataonana.
Sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, sawa.
Haya, poa bwana.
Sasa hii hali imekuwa tena ni ngumu, pesa hakuna. Yale mashamba ni ya urithi, ni kama ila hamna namna, inabidi tu niyauze.
Dada mwenzako na taarifa mbaya.
Taarifa mbaya? Taarifa gani tena hiyo?
Si unamkumbuka yule rafiki yangu yule mwanasayansi?
Yupi? Ah, yule unaokujaga naye yule.
Amefiwa na wazazi wake wote wawili.
Acha utani.
Kweli?
Mungu wangu, kijana wa watu. Na jinsi alivyokuwa mtaratibu vile. Da, namuonea huruma.
Yani mimi mwenyewe hata sielewi.
Kwa tatizo ni mpaka amekufa wote vile kwa pamoja ghafla hivi.
Unafikiri hata tunaelewa? Hatuelewi, maana amekuja tu kazini katoa tu taarifa ya msiba basi.
Pole mdogo wangu.
Asante.
Si shemeji yule, maana nakupa pole.
Sikujua ulikuwa unanipigania kwa siri.
White. Ona sasa ulichokifanya.
Dear Father, sasa najua ukweli.
Tukio gani hili ulilofanya? Na nani aliyekuambia ukafanya kitendo hicho?
Samahani niliyokuletea
Umenikosea pakubwa sana. Katika kijana niliyekuwa na muamini sana kazini kwangu, wewe ni namba moja.
wakati wewe jala wangu.
Wewe sio kwenda kufanya kitendo kama hicho.
Aliniambia ukweli,
Na nani atabeba msalaba huo?
Bosi,
Usiongee lolote. Navyoongea mimi kiongozi wako kama bosi wangu, sitaki uongee chochote. Filigisi maini wewe. Pua amekaa kama makalio ya nyani. Mtu gani? Unaambiwa kicha uelewi.
mimi naomba walau unipe nafasi kidogo tu. Nafasi ya mwisho bosi wangu.
Unahisi hili swala la kusamehe mtu haraka haraka sana? Unajua mimi langu nitaipataje? Au unachukulia poa, unachukulia kawaida? Kinachoniuma mimi hela yangu. Hela yangu jinsi ya kuipata. Sasa sitaki vijana wazembe kama nyinyi. Kuanzia leo sikuhitaji kazini kwangu.
Usiseme hivyo bosi wangu.
Usinishike.
Bosi wangu.
Usinishike. Kongoni wewe.
Naomba unisamehe bosi. Nakuomba please.
Niache.
Tafadhali.
Sina msamaha. Na hii kesi unaibeba wewe mwenyewe na wazazi wako. Mimi sihusiki. Na nikitafutwa, nikishikwa na kutafuta wewe. Kwa sababu siwezi kuibeba kesi ambayo mimi sijaifanya.
Dada na wewe hata sio shemeji, rafiki yangu tu wa kawaida basi.
Mdogo wangu wewe. Tangia lini urafiki na mwanaume? Dada yako mwenyewe tu sina rafiki wa kiume.
Asa dada jamani. Yule si ni mfanyakazi mwenzangu, kwani kuna ubaya kwa na urafiki naye?
Haya, kwa mfano nataka awe shemeji yangu.
Tutaangalia.
Umefiwa, kuna jambo hapo lakini.
Sawa dada, mimi hapa inabidi nijiandae nikamuone, maana si unajua ndo best friend tena.
Ah, mdogo wangu. Kampe pole.
Ah, dada hamna shida.
Huyu kashapenda huyu. Ila kijana yule jamani, pole yake. Ila mzuri. Akiwa shemeji yangu nitaenjoy.
Yaani kwa kumtazama White na tukio alilofanya, ase amefanya tukio la kinyama sana.
Yaani kalifanya tukio kubwa hadi mimi mwenyewe mapigo yangu ya mbio yanaenda moyo bwana.
Lazima.
Da. Yaani yule White alikuwa mwanangu sana, ila saizi nimemkataa mita 100. Yaani mwanangu yule tulikuwa tunapendana. Yaani ikafika kipindi tukaenda kupima damu. Ikawa wote ni group O. Saizi mi group O, yeye group A. Hatusharadiani damu. Yaani sio mwanangu, namkataa mita 250 kutoka Tanzania hadi Kenya. Yaani nimemkataa, simjui. Yaani jamaa mweupe lakini ana moyo mweusi.
Sawa.
Yaani moyo mweusi. Ah!
Yaani kwa alichokifanya wazungu wenyewe wanasema ameleta procedure protocol. Sasa kiitifaki mimi nilipita tu nikupe tu mawili matatu, maana nimepata mshangao kwa hizi taarifa ule bwana. Hey. Mimi ngoja nitoke kidogo. Kwa hiyo nitakapopata taarifa zozote, wewe si ndugu yake?
Ah, mimi sio ndugu yangu, nishamkataa mita 250, nishakwambia ndugu yangu.
Kwa hiyo yule snitch mwenzio.
Sio snitch mwenzangu, yule snitch anachekelea hasara, mimi sichekeleage hasara blaza, mimi nachekeleaga faida, nachekeleni kwenye faida.
Sawa, sawa. Sasa ushanikalisha muda mrefu hapa, naona suti yangu hii ishakaa kwenye bega, mimi nitembee.
Lakini nini? Kijana gani usiokuwa mwelewa? Sasa ona umeshaniweka mimi kwenye hali ya matatani. Ondoka. Kabla sijaamua chochote, uamuzi wangu mkubwa zaidi.
Bosi.
Ondoka.
Kinachoniuma mimi milioni 20 yangu. Haya, ona sasa, ya kutokea yametokea. Hela yeye analipa nani? Yeye alipo pale hana kazi yoyote ya kufanya. Mimi ndo namlipa. Na hela namlipa mimi ni ndogo. So nikauze tu hata nyumba ile ya marehemu. Hapa sasa hapa kimeshanuka. Hapa sio pa kukaa. Nikajua nyoka kumbe nyani. Hapa nataka nikimbilie Supugulu. Supugulu hapa eleweki hanga monasteri. Dadeke. Mtako nibaka. Kenge yenyewe.
Vipi mwana, unaendeleaje?
Salama tu kama unavyoiona hii hali, niko salama, namshukuru Mungu na imani ni hali ya mpito na imeisha na nahisi kusahau sahau. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hivi leo.
Pole sana.
Asante, na asante pia kwa kuja kunitembelea, kuja kunijulia hali. Umekuwa ni mtu wa thamani sana, sababu mpaka umefunga safari kutoka kwenu na kuja hapa kunijulia hali, basi wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Ingali binadamu wachache sana ndo wana roho kama hiyo. Niseme asante sana Jaliva.
Sawa, usijali. Sisi wafanyakazi wenzio tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo Ivan, usijali. Utakapokuwa umeona hauko sawa, basi unatufuata tu, sisi tunakushauri ili mambo yakae sawa.
Na kama nilivyokuambia kwamba najua hii tatizo lote ni sababu ni baba, na nilikuacha njia panda, sikukuelezea ukweli, ila itafika wakati nitakwambia. Mimi naamini chanzo cha vifo vya wazazi wangu ni baba,
Sawa, lakini suti za ulisi hizo za marehemu babu yako, acha kuchekelea hasara. Sijui unaniaminisha kwamba una suti, kumbe za ulisi za babu yako. Wewe nakujua ulikuwaga unavaa manguo machakavu toka kipindi kile unasoma, mimi nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo ndugu yangu, acha kuniaminisha ya kwamba unamiliki suti za ulisi. Hiyo kofia yenyewe unaonekana ulipita karibu na kituo cha polisi ukaokota. Hamna kazi hapo, acha kuchekelea hasara.
Ndugu yangu, inawezekana uniheshimu mimi, ila heshimu ikofia moja. Fuga bash fongole mdudu wa polini mombe we.
Ah! Ujamaa na mazao yani. Alivyomiliki suti yani anajiona kapanda chati, anataka ni muheshimu. Na ndio maana watu wanaevaga vikofia vya kimigambo afu sio migambo, hawana cheo chochote, wanakuwa kama akili zao chache. Na huyu ukienda geto kwake ukachunguze, lazima ukute vyeti vya milembe. Hamna kazi pa.
na nina uhakika wa 100% juu ya hilo, lakini sitaki kuyazungumzia sana hapa, ila tu niseme asante sana na nikushukuru, umekuwa ni mtu wa thamani sana, ila sikuoni hata na kipaseli chochote, ikiwa mkono mtupu wa ulambwe na umekuja kuniona mimi mfiwa ni kama mgonjwa. Naona upo empty. Vipi?
Msibani tena tuleta zawadi.
Hapana, msiba umeshakwisha na mimi ni mfiwa. Mfiwa ni kama mgonjwa tu, sina tofauti wote na mgonjwa.
Kwa sasa sija na chochote, ila usijali. Baadaye naweza nikaja tena, kwa hiyo nitakuletea chochote kitu, hata chakula. Najua kwa sasa utakuwa mvivu sana kupika.
Ni kweli, yani kwa hii hali sidhani kama nitaweza kuingia jikoni na kupika, sitoweza kwa kweli.
Sawa, baadaye nitakapokuja nitakuletea chakula. Usijali.
Sawa, asante Jaliva, mimi niko.
Sawa, basi ngoja mimi niende, nikuja tukuona mara moja.
Asante, na wewe uende salama pia.
Haya, sawa.
Jaliva amekuwa ni mtu wa thamani sana kwangu na wafanyakazi wengi wenzangu pale ofisini, lakini yeye ni mtu ambaye ameniweka sana karibu. Inafika wakati mpaka anajua matatizo yangu nikiwa sijamwambia.
Mende. Unajua bwana, taarifa zilizotoka hapa kijijini ni kwamba bosi wenu kawaua wazazi wa mwanasayansi.
Hiyo sio kweli hiyo. Hiyo ni uongo hiyo. Na waliokuambia wamekudanganya. Yaani umechina hapo. Mimi nakuibia siri kwa sababu wewe mwanangu nakujua unakaba, huwa huropoki ropoki sana, sawa? Aliyewaua wale wazazi white white cheupe dawa white.
Unajua vijana hapa mtaani mna utani mwingi sana. Unajua tuache masiala ndugu yangu. Tena tuache masiala kabisa. Yaani hayo ni masiala kabisa. White atawezaje kuwaua wazazi wa mwanasayansi?
Mjomba, umetuita hapa ni nusu saa nzima tupo hapa tunakuangalia tu na wewe mwenyewe unatutazama na umesema kwamba una mazungumzo na mimi. Kimya, vipi?
Ni kweli nina mazungumzo na wewe. Nimekuita hapa kwenye uwanja wangu kukueleza ukweli juu ya unaoyalaumu.
Unamaanisha nini mjomba?
Iko hivi.
Shemeji.
Naam, shem.
Bwana, unakumbuka swali niliyokuambia kwamba shemeji yako mimi sina kizazi?
Shemeji, unajua ubongo wangu mimi huu haujengea virus. Nakumbuka vizuri kwamba ushawahi kuniambia. Najua fika.
Basi ndio hivyo, mimi shemeji yako sina kizazi. Ila sasa hapa mimi nilienda kwa mtaalamu. Nimeenda kwa mtaalamu kule, ameniambia inawezekana nikapata mtoto.
Usiniambie hivyo bwana shemeji.
Na hivi ninavyokuambia dada yako mjamzito.
Wewe nakubali bwana shemeji. Huo bwana ndo wanaume.
Yaani niliomba dua, niliomba miungu yote.
Mimi bwana nikupe hongera sana. Yaani mimi najua kabisa nimefilisika na maneno kabisa.
Shukrani.
Sina maneno ya kukwambia zaidi ya hongera shemeji yangu. Hongera sana.
Ila sasa, ila nikwambie kitu kimoja. Ili swala dada yako hajui. Nimekwambia wewe shemeji yangu, kutokana wewe ni msiri wangu sana. Na usimwambie dada yako, halijui hili swala. Yeye anajua tupo kawaida tu. Lakini mimi nina tatizo langu ambalo kuanzia sasa mpaka naingia kaburini nitakuwa nalo.
Hapo nimekuelewa shemeji. Na labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hawa wanawake zetu hawa wanakuwaga na roho ndogo sana. Kwa hiyo hiyo bwana, hiyo kaa nayo kweli. Mimi kama ulivyoniambia shemeji yako, sitamwambia mtu yoyote. Hata dada yangu pia sitomwambia. Maki najua roho zao ndogo sana.
Basi nakuamini shemeji. Ila kule nimepewa mzigo mzito. Ila mzigo huo kwa hii kitakachopatikana, mimi na imani ule mzigo ni mwepesi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa mbona kama vile unaanza kunitisha?
Mzigo huo nimeambiwa mke wangu akishajifungua, mtoto akifikisha umri wa miaka 20, inatakiwa apatikane ng'ombe mwenye thamani ya milioni 20.
Milioni 20 taslim.
Milioni 20 taslim.
Sema nikwambie kitu kimoja shemeji.
Ndio.
Unajua siku zote kuna changamoto. Mambo mazuri siku zote hakusagi changamoto. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii changamoto wewe utaivuka. Wewe mpambanaji. Yaani milioni 20 kweli kwa furaha yako ya milele unaishindwa? Mimi nakujua bwana, wewe mpambanaji.
Ila ni kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu taipata hiyo.
Tunaipata. Tena ikibidi hata mie pia nitakuchangia.
Yaani nataka akijifungua tu mke wangu kila mwaka na kuletea shemeji milioni 1 niwekee. Ikifika miaka 20 milioni 20 ishapatikana.
Basi haina shida, mimi ninavyojua mimi kibakasha changu hichi mimi bwana hazina, mimi weka hazina mzuri kabisa.
Sio tena shemeji nakuletea inafika miaka 5 na kukuta bwana anapiga simu upo kwa Madiba kama kakaangu 49.
Mimi sipo hivyo. Sipo hivyo kabisa. Mimi bwana aminika. Hata funguo za msikitini pale napewa mimi. Ushanielewa? Mimi siwezi kufanya hivyo shemeji yangu bwana. La kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Siwezi kukuangusha.
Basi sawa. Mimi nimekuamini wa shemeji.
Ili jambo nimekaa nalo kwa muda mrefu sana. Lilikuwa linaniuma hata mimi pia. Jinsi gani shemeji yangu alivyojitoa kwa ajili ya maisha yako. Yaani ameyatoa maisha yake zamana ili wewe uweze kuwa hai. Na Msifu sana shemeji yangu huko aliko. Mwenyezi Mungu ampokee na mrehemu. Alikuwa ni mpambanaji sana. Amepambania familia yake, kuisimamisha kwenye maadili mpaka imesimama, alafu yeye ameondoka. Mjomba,
Mimi nakwambia kweli mwanangu, White ndo kawaua.
Mbona taarifa zinatoka hapa kijijini kama ni bosi wenu ndo kawaua wazazi wa mwanasayansi?
Mimi nakwambia ukweli, unaniambia masiara. White alifanya kitu kama hicho kwa sababu hizi mbili. Wale wazazi wa mwanasayansi walikuwa wanadaiwa na bosi wetu milioni 20. Na White alikuwa anampenda Jaliva, na Jaliva ana ukaribu na mwanasayansi. Kwa hiyo White kafanya vile ili kumkomoa mwanasayansi ili atimize jambo lake la kuwa karibu na Jaliva. Ushanielewa? Na pia alijua akifanya vile atasifiwa na tajiri nukta. Kumbe ndo kaongeza tatizo. Sijui umenielewa?
inabidi ukaze moyo.
Sasa mjomba, kwani umeshindwa kuniweka wazi siku zote hizo mpaka hili tukio linatokea unakuja kuniambia leo? Nini maana kuniambia sasa hivi? Umeshindwa kuniambia siku zote hiyo?
Ulikuwa bado ni mdogo. Ulikuwa bado ni mdogo. Kifua changu kisingeweza kustahimili haya maneno. Na ndio maana nikakusubiria mjomba.
Kwa nini nilikuwa namlaumu baba yangu bila makosa? Nilikuwa namlaumu baba yangu bila makosa yote.
Basi. Mjomba, mimi ningeomba si tuondoke kwanza, maana inabidi tuende kazini. Lakini kwa hali aliyokuwa nayo mwana, sidhani kama kuna kazi itaenda kufanyika huko. Kwa hiyo nitamwacha nyumbani, afu mimi nitaenda kumwomba ruhusa kwa bosi.
Sawa. Lakini naomba usinilaumu. Huo ndio ukweli mjomba.
Sawa. Twende.
Kweli hasira sana. Yaani nilichokifanya nitegemea nitapata faida mara mbili, lakini ndo nimepata hasara mara mbili. Na mtu ambaye nilikuwa namtegemea atanisupport mwanzo mwisho, naye amenikataa. Lakini kisa chote sababu ni mapenzi. Jaliva, unajua nimekuita hapa, yaani nina appointment muhimu na wewe. Kwanza nianze tu na kuomba msamaha, huenda nimekupotezea muda wako, ulikuwa na kazi zako, ila umeachana na hayo uje unisikilize mimi. Mimi sitaki kukuchosha sana. Ambacho mimi nimekuitia hapa ni kimoja tu, naomba nisizunguke. Kusema ukweli, mimi nimetokea kukupenda sana. Wahehe wanasemaga ndikwendi, Wasukuma wanasemaga moyo wangu umekudondokea. Mimi nakupenda Jaliva.
Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Yaani kifupi ni kwamba mimi hapa sikutaki, sikuhitaji na hatuendani. Na halafu siku kaniona sehemu kanisimamisha kanaongea ujinga kama huu, nitakachokufanya hutoka uamini.
Sasa nitafanyaje? Au nitoroke katika hiki kijiji niende mbali kabisa, nikatafute kijiji kingine kwa kujificha?
Maana naye serikali nayo da. Lazima hapa nitaenda kuozea jela kwa makosa niliyofanya. Lazima nikale maharage jela nikiendelea kukaa hapa kiguu na njia. Ukimwona mwenzako ananyolewa, basi nawe tia maji kumwela.
Ndio huyo.
Ndio huyu hapa muhusika.
Habari yako?
Salama waheshimiwa, karibu.
Asante. Naitwa Inspector J, niko na ndugu yangu
Afande Laja.
Kuna tukio limetokea la mauaji. Amefariki yule mzee Mau maarufu kama babake mwanasayansi, na mimi namfahamu. Sasa katika hilo tukio inasadikika na wewe ni moja kati ya watu ambao wamehusika. Hivyo basi tumeona tukufate ili uende ukalisaidia jeshi la polisi kwenye upelelezi.
Afande, ni kweli hilo tukio nalijua, ila mhusika wa tukio sio mimi. Ila mimi nilihusika
Ili kumkomoa mwanasayansi ili atimize jambo lake la kuwa karibu na Jarifa. Ushanielewa? Na pia alijua akifanya vile atasifiwa na tajiri nukta. Kumbe ndo kaongeza tatizo. Sijui umenielewa?
Hapo nimeshaanza kupata kitu ndugu yangu. Unajua kule mzani yeye ndiye kumbe si hapa ndo naamini ndugu yangu.
Na ndio maana mimi White nimejitenga naye, niko mbali naye kabisa. Maana nimekuja sehemu za ukimya, hata redio sitaki kusikiliza. Naona itanitia stress, makelele yatakuwa top.
Yaani yule mshikaji nikwambie tu ukweli, jinsi anavyoonekana yule jamaa, yule kweli ni muuaji kabisa ndugu yangu. Alikuwa anatembea na muuaji, nikwambie tu kitu cha ukweli ndugu yangu.
Alishauaua kuku sana hapo. Maana si jirani yako alishauaua kuku sana pale mtaani.
Nikwambie kitu, yani kamkomesha kabisa mwenzake. Yaani sasa hivi si mwenzake anakaa katika hali gani? Sasa kumkomesha kuwaua sasa mwenzake ndio kwani, yani ndio kitu kinachoniumiza mimi ndugu yangu.
Sasa mbona unaanza kulia? Nimekwambia uwe na kaba, usimwambie mtu. Uwe na kaba. Afu dogo mwenyewe toka afanye matukio haonekani. Itakuwa akakimbilia daa purupunje huko.
kwenye kumkopesha yule mzee bwana babake mwanasayansi, sababu alifikaga kwangu hapa, alikuwa ana shida ya kiasi milioni 20, na mimi nikamwambia sawa. Alikuja na mwanae. Kwa hiyo nikaona sio vyema, kwa sababu mimi hapa ni mtaani na yule ni jirani yangu, nikamkopesha. Ila issue nzima ilikuwa hivi. Unajua kijana wangu, nimekuita hapa wewe ni kama msiri wangu, sio tunaelewana? Kuna jambo linanichanganya sana kichwani mwangu. Unampata babake mwanasayansi wewe.
Lile bonge bonge
Sio daktari. Yule alikuja nyumbani na mtoto wake yule. Sasa akanieleza shida, ana shida baadhi ya kiasi cha fedha. Na mimi kutokana na huruma yangu nikasema sio mbaya, ngoja nisaidie. Nikampa. Nikamwambia hiyo hela rejesha siku fulani. Akasema sawa. Sasa ile siku imepita mpaka leo kimya, hela yangu haleti. Kile nikimwambia ananigia kalenda. Na hapa kichwa changu kinaniuma, afu nikimwangalia mzee mwenyewe yule maisha yenyewe magumu kwake pale. Juzi hata nimfanye nini?
Yaani ujue bosi wangu mbongo sio kama mzungu. Mzungu ukiaidiana naye, kama umeaidiana naye masaa 12 basi anarejesha kwa muda huo. Mbongo sasa, yaani mbongo atakuzungusha sijui, yani kona hivi.
Hapa nimeamini. Ila sasa wewe nimekuambia hivyo uwe msiri ndani huko. Sio ukatoka hapa ukaenda kwa bosi amekopesha hela. Bosi amemkopesha mtu, yule mtu amemzungusha mpaka leo kimya. Na kunyoa nywele hizo.
Yaani unajua nini ndugu yangu? Wewe ndo rafiki yangu. Si unanielewa? Wewe ndo partner wangu. Wewe ndo udugu. Kwa hiyo jambo lolote nalolipata mimi lazima nikushirikishe wewe.
Sasa mbona unaniitia mbali? Kwani tusiongelee pale pale kijiweni kama sera? Kwani unataka kusema swala gani kubwa? Hakuna jipya chini ya jua. Hiyo nyimbo alimpaga nani nakumbuka?
Nisikilize nikwambie, hili ni jambo nyeti. Umeona?
Nyeti.
Yani hili ni jambo nyeti, habari ya moto moto. Inabidi nikwambie wewe rafiki yangu. Umeona?
Okay, say.
Mimi najua ulisoma sana. Sasa bosi wangu, bosi wetu ule.
Sio bosi wangu, bosi wetu yule.
Nitaka nishangae maana utaka kunitoa hapo.
Bosi kaniambia swala ambalo kwangu naona kama amenifungua kichwa. Umeona? Kanipa yani muongozo. Nilikuwa napata shida kulitatua hili jambo ila kanipa muongozo. Unajua bosi kaniambia nini? Bosi kaniambia hivi, yule baba yake na mwanasayansi kile kembamba kembamba kile kinye vilasto, unakipata vizuri?
Kile kimwana chembamba, lakini baba yake big people mnene.
Bosi kasemaje? Wale anawadai shingapi? M20. Namaanisha milioni 20.
Naye bosi ana sifa. Yaani sema yule bosi anashindwa kukopesha watu waaminifu, yule anaangalia rangi, kaona ile familia wote weupe, akaamua akopeshe hela. Wale hawamlipi, haki ya Mungu. Na pia kwenye shingo yangu nife leo.
Ndio hivyo bwana. Ambacho mimi amenifungua kichwa kabisa kusema kwamba anataka waue wasipomlipa hela yake hizo M20.
Rudia afu ongea kwa herufi kubwa. Rudia, rudia.
Anataka awaue. Anawadai milioni 20 wamrudishie. Wasipomrudishia basi bismillah inapita.
Mbona Bongo hakuna vita, hakuna mambo ya vifo vifo. Wewe hilo jambo ni la kweli?
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo shoga yako. Nisikilize mimi. Umeona, wewe ndo udugu wangu. Lazima nikusikilize wewe na nikwambie mambo yangu. Kwa hiyo hapo waliposema nataka waue, mimi nataka nifanye jambo mimi. Dili nichukue mimi mwenyewe. Nimuue yule babake na mwanasayansi pia na mamake pia, niwaue wote ili nipate nafasi. Najua mwanasayansi akiwa na majonzi, mimi nitapata nafasi ya kuwa na yule Jaribu. Si unajua mimi nampenda.
Kutokana na kijana wako ndio amehusika na hii kesi. Amejichukulia sheria mkononi na hivyo wewe ndio ulikuwa unamiliki, hivyo tunaomba wewe utupatie ushirikiano.
Sawa afande, niko tayari kuongozana na nyinyi, ila ndawapeleka mpaka kwa huyo kijana, kwa sababu kijana mwenyewe mimi nishamfukuzaga kazi baada ya kufanya hilo tukio, sababu mimi mwenyewe nilimkemea sana. Nilimkemea sana baada yeye kuniambia kafanya, nikajua mimi baada ya kujua amefanya issue ile. Nilimkemea sana kama mfukuza kazi.
Lakini yule ni kijana wako, si ndio?
Ndio ni kijana wangu, ile nishamtimua kazi. Sasa yupo kwao.
Afande Raja. Hao wanafikiri wanajuana. Kwa hiyo huyu atatusaidia kumpata huyo mwenzake. Huyu tuanze naye, tuondoke naye.
Sawa sawa. Usiniangalie mimi. Sema na hao.
Kuna kitu cha kujifunza hapo ndugu yangu.
Yaani ulishindwa kujifunza darasani uje ujifunze hapa.
Chazoeaga masiala, ngoja mimi nishuke huko bondeni ndugu yangu.
Haya, shuka shuka. Lakini uwe na kaba, uwe na kaba Kikoti. Unaniona mimi kimende, maneno yangu mwenzako nina kaba, yanaishia hapa tu, hayatokagi nje.
Haya poa, hamna shida ndugu yangu.
Sawa, usichekelea sala, ukutane na watu sijui wakuhojioji, wakupe pipi, utoe.
Shida yako unaongeongeaga sana, ndio maana hata na waiti mmegombana. Sasa kwa nini hata angekuua hata wewe?
Pengo, yani Pengo toka avune gunia 7 za mpunga anatembea anadunda dunda. Pengo saizi hata mtaani nahisi asalimii huyu, watamloga. Na akileta ujinga na mimi nitamchota nyayo. Asipo tu nisalimia namchota nyayo, naenda kamganga Wididi mapesa na mloga. Saizi Bongo kulogana. Mtu akikukosea kidogo unamloga. Maisha yenyewe mafupi haya.
Kweli kuna siku mama alishawahi kuniambia kwamba ili utoe maamuzi, jaribu kusikiza kesi kote pande zote mbili ili uje kutoa maamuzi ambayo ya haki. Leo nimekuwa ni mtu wa kujutia sana. Nimekuwa ni mtu ambaye naumia kila siku baada ya kusikia hii taarifa. Yaani natamani nipate hata alau dakika moja niweze kumuomba msamaha baba yangu. Yaani naumia hati. Sijawahi kutoa chozi hata siku moja. Ili chozi nalolitoa hata siku ya msiba wa wazazi wangu sijawahi kulitoa kama hivi. Navyoumia hivi sijawahi kuumia.
Nilikuwa namchukia sana baba yangu, lakini kumbe sio hivyo.
Naelewa jinsi unavyojisikia, lakini hupaswi kujilaumu sana, kwa maana unavyozidi wewe kujilaumu, wazazi wako wanakuwa wanajisikia vibaya.
Hey, halo. Tayari mimi nimeshafanikisha huko mchongo mzima. Kwa hiyo yule dogo yuko njiani anakuja. Sawa, msikawie. Sawa, usimsahau na huyo ndugu ya marehemu mweusi kama mafuta bunduki. Sawa.
Samahani kwa maumivu niliyokuletea, najuta kwa kuchukia wakati wewe ulikuwa shujaa wangu. Jomba aliniambia ukweli.
Tajiri. Nashukuru sana bosi wangu.
Hamna shida.
Nilipoona simu yako imeingia, nikasema hapa majibu yangu Mungu kajibu.
Sasa unajua kijana wangu mambo sio mengi. Unajua mimi nimekaa nimetafakari nikaona sio vema. Unajua sisi duniani hapa tunapita. Kwa nikaona nikusamee kijana wangu, nikurudishe tena kazini.
Ni kweli Jaliba, lakini mimi ni mkosefu sana. Nimemkosea sana baba yangu. Nilikuwa namtuhumu kila siku, namchukia, na nishawahi kukuambia kwamba namchukia sana baba yangu, na sijawahi kukuambia namchukia kwa sababu gani. Kumbe ni mzazi ambaye alikuwa ananipambania maisha yangu ili niendelee kuishi.
Sawa, lakini kipindi hicho chote ulikuwa hujui kama ni anafanya hivyo kwa sababu yako. Kwa hiyo haina haja wewe ya kujilaumu. Kwa kuwa umeshaujua ukweli, basi unatakiwa kusafisha nafsi yako ili wazazi wako watulie.
Jaliba, mimi ni mpumbavu sana. Mimi ni mpumbavu ambaye hajawahi kutokea katika hii dunia. Yaani najiona kama ni mkosefu wa dunia nzima, nimekosea dunia nzima. Sasa kwa nini nilikuwa namchukia babangu ikiwa ana makosa?
Lakini kumbuka ulikuwa hujui bado. Kwa kuwa sasa umejua ndio maana unajiona mwenye makosa. Kwa hiyo hutakiwi kujilaumu sana. Hapo ulipojilaumu tayari inatosha.
Mimi niseme tu bosi wangu, nashukuru sana kunipa tena nafasi kwa mara ya pili, kuniamini kijana wako, Jemedari Waiti Mkandaji.
Kaa chini. Kaa chini. Sisi tunashukuru kwa ushirikiano ambao umetuonesha, na nafikiri sasa jambo limefika sehemu nzuri. Huyu mtuhumiwa sisi tutaondoka naye. Nafikiri kijana unafahamu nini umefanya. Kwa hiyo hapa hakuna cha kuongea, hakuna cha kudiscuss.
Polisi, naomba nikajisaidia, naona kama mkuja unataka kutoka hivi.
Unajua kijana wangu, kwa tukio uliofanya mimi limeniuma sana.
Kaa chini.
Kwa hiyo siwezi kukamatwa mimi yale ya kuwa wewe mtuhumiwa upo. Kwa tukio uliofanya.
Wewe unataka kufanya nini tena?
Kijana nisikilize. Unajua mpaka mimi nimechukua uamuzi wa kuja kumleta huyu mbele yenu, sio kwamba sina akili. Na akili zangu timamu. Mimi ni mtu mzima najielewa. Kwa hiyo wewe kuwa mstaarabu. Kijana ameshapatikana, mchukueni, nenda neni huko. Kwa hiyo kama mtahitaji tena msaada wengine, mimi mtaniambia, maelezo mengine yataendelea. Kwa sababu mimi hapa kijijini hapa ni aluatani.
Cha kufanya wewe ni kwenda tu mahali ambapo wazazi wako wametulia, ukamwombe baba yako msamaha na imani atakusamehe, na kisha baba yako atatulia. Huko aliko atakuwa na amani. Sijui utakuwa umenielewa.
Nikuelewa. Lakini bado naona kama dunia nzima inanizomea mimi. Ila sawa, sina namna, nitafanya kama ulivyoniambia, lakini anyway, sawa. Basi. Huu muda uliokuwepo hapa naomba nikapumzike Jaliba. Sidhani kama nitaweza kufanya chochote ile, na nitahitaji faraja yako kwa muda huu wote. Na kweli kama ulivyosema, nitahitaji kwenda kutubu kwenye makaburi ya wazazi wangu. Nimuombe msamaha baba yangu, nimemkosea sana.
Sema tu nukta mpaka mtoto wa miezi 3 ananijua.
Unajua unachokifanya unasababisha wengine kwenye matatizo, kwa sababu wanataka kuchukua sheria mkononi, na sisi tuko tunasimamia sheria.
Afande, mambo gani haya? Twende kituoni.
Simama tutoke.
Simama.
Afu anaonekana muuni sana. Huyu tukio anafanya anasuka suka.
Umekuwa shoga au?
Simama.
Huyu muuni kweli huyu. Twende.
Memori ja.
Twende.
Asalamu alaykum. Nashukuru tu kesi imeisha. Mimi nilikuwa sikai kwa amani. Nasumbuliwa. Mwenye kesi yani na huyu dogo naye alijichanganya sana. Yaani sema sawa. Baba Jeni bye bye. Kashona ni mikono.